Hope wale watu waka hapa ni Waazimio wote. Azimio oye! Azimio ria! Ria! Baba Tibim! Tibim! Raila ria! Ria! Kalonzo ria! Ria! Eugene Tibim! Tibim! Wajackoyah ria! Ria! Karua ria! Ria! Asanteni sana. Mimi kama Nuru Maloba Okanga kutoka Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward.
Kabisa.
Kwanza nataka nialike watu kwa sherehe yangu on Saturday tarehe 24.
Yani
Ukiwa na fare we kuja nyumbani Kholera Ward.
Kuna kuku.
Kuna kuku, kuna ng'ombe, watu watakula, watakunywa, kuna ingoho. Azimio oye! Nataka niongee kwa hii mambo ya manyumba na mambo ya tax. Tumeona, na ndio mimi nawaambianga Raila ni ndume hii Kenya. Kenya tuko na ndume wangapi?
Wawili.
Ndume wangapi?
Wawili.
Ndume wa?
Wawili.
Wa kwanza ni Raila Amolo Odinga. Huyo mwingine sitaji, anakaribia mwanamke. Baba alionya Ruto pale Jaramogi Oginga kwa mambo ya finance bill. Saa hii wameleta porojo, porojo mingi, ati wamepunguza kutoka 3% mpaka 1.5. Yaani Ruto anafikiria sisi ni
Wajinga.
Wana Ruto, sisi si wajinga. Wacha nikufesi.
Mwambie.
Sisi si wajinga. Na ulisema mzuri, wajinga waliisha Kenya. Na kumbe tumeona wewe na Rigathi Gachagua na Mudavadi na Wetangula, nyinyi ndio wajinga mmebaki.
Kabisa.
Huwezi kuja kutupigia mchezo ya pikipiki pongi saa zile wananchi wanakufa njaa.
Kabisa.
Unatuambia utujengee manyumba. Saa zile yule mtu ambaye unajengea nyumba hana kitu ya kuweka kwa tumbo. Nani ameambia Ruto hana nyumba? Wewe umeambia Ruto hauna nyumba?
Bado.
Manifesto ya Ruto wakati alikuwa na campaign alisema atakujengea nyumba. Ruto alisema atakujengea nyumba. Na mimi nafikiria kwa sababu Musalia Mudavadi alikuwa na Ruto, Musalia Mudavadi aliiba manifesto ya Ruto akaenda akachoma. Kwa sababu Ruto amechanganyikiwa. Manifesto ya Ruto haikuwa na mambo ya 3%, haikuwa na mambo ya nyumba, haikuwa na mambo ya 16%, haikuwa na mambo ya content creator, ilikuwa mambo ya bottom up, bottom up, bottom up. Yaani kutoa shilingi 10 bob ikuje 100. Na Raila aliwaambia hamkusikia. Hiyo ndio maana ya bottom up. Na amehakikisha sukari imetoka 100 mpaka 240.
Kabisa.
Hiyo ni bottom up. Amehakikisha ile unga Uhuru Muigai Kenyatta alileta ya 100, ameitoa 100 mpaka 200.
Bottom up.
Amehakikisha kondomu tulikuwa tunanunua 350. Hiyo ni shoti tatu. Azimio oye! Azimio power! Amehakikisha hiyo kondomu inanunuliwa 150. Hiyo ni shoti moja. Hiyo ni appetite. Unaona? Unaona venye Ruto ametufinya kwa kona.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi, mimi kama kiongozi wa upinzani naambia William Samoei Ruto, na mimi namuonya, na usikuje kusema tu kukuonya. Baba yangu wa siasa alikuonya, na mimi pia ninakuonya. Don't try kupitisha hii mambo ya finance bill. Usijaribu. Ukitaka tu ukuwe na amani kidogo, usipitishe hiyo finance bill, wachana nayo. Lakini ukitaka hao maaskari tukimbie nao hii town wiki mzima, pitisha. Kama wewe ni ndume, pitisha. Kama Ruto ako na deep state, ako na machinery, afanye nini? Apitishe. Afanye nini?
Apitishe.
Mwenyewe atajiona?
Atajiona.
Mwenye macho haambiwi tazama.
Tazama.
Mwenye macho haambiwi tazama.
Tazama.
Sisi Ruto akipitisha hiyo mswada pap kwa barabara pap. Na hiyo tunaenda maandamano wiki mzima. Wiki mzima. Na hatubembelezi.
Therefore, tunaambia Ruto, enda ununue tear gas ya 2024. Hiyo iko na ladha kidogo.
Kabisa.
Hiyo inawasha. Hii mambo ya kutumia tear gas fake, tear gas za Uhuru Kenyatta, weka kando hizo, enda ununue tear gas hata ya 2027. Ukuje zifanye kwa sababu sasa maandamano ndinataka kunoga. Hiyo ingine tulikuwa warm up. Hiyo tulikuwa warm up. Saa hii ndinataka kwa sababu sisi hatuwezi kubali raia wakufe njaa ati kwa sababu ya Ruto.
Kunoga.
Ameambia Waiguru ati azae watoto. Yaani hawa watu wawili Ruto na Rigathi Gachagua. Ruto ni celeb. Rigathi Gachagua na yeye ni content creator.